Sakata la video ya ngono ya Menina linazidi kuwa zito. Tulizungumza na kuwaeleza kwamba hii ni story kubwa sana sasa hivi kwa sababu mitandao ya kijamii asilimia kubwa sio mastaa na watu wa kawaida wanazungumza swala hili. Na kwenye story iliyopita tulijiuliza kwa nini pengine Mwijaku anaonekana kutajwa sana kwenye sakata hili, lakini kwa kile kinachoonekana Mwijaku ni muhusika wa moja kwa moja. Sasa Alberto Msando, huyu ni wakili wa kujitegemea, ameweka chati za Menina na Mwijaku kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika kuhusu video, kama una connection utapata, ila ifike mahali tufahamu kwamba wanawake wana haki zao. Hata kama mwanamke amekubali umrekodi au umpige picha, sio kwamba amekubali usambaze. Unapoamua kusambaza picha zake wakati wewe umeficha sura yako, sio sahihi. Swala hili lipo polisi na linafanyiwa kazi. Unaruhusiwa kuweka, unaruhusiwa kuwa na maoni au mawazo. Hashtag the Don, hashtag I stand with Menina. Sasa nimesema kwamba Alberto Msando huyu ni wakili wa kujitegemea, na utakumbuka alishashiriki kwenye kesi ya Mwana FA na AY na wakaweza kushinda kesi ya Wema vile vile alikuwa anaisimamia. Kwa hivyo inaonekana kwamba Mwijaku alikuwa na mahusiano ya siri na Menina, lakini kutokana na mahusiano yao kutokuelewana walikubaliana kurekodiana hizi video kwa siri. Lakini pengine kulitokea tofauti hapa katikati, na ndio maana pengine upande mmoja ukaamua kuzisambaza hizi video. Na kwa kile kinachoonekana kwamba Mwijaku ameingia moja kwa moja front kulaumiwa kwenye hili.
Yes, issue imekuwa ni ya moto sana, na naomba nisome hizi chat ambazo zimesambaa huko mitandaoni. Na kwa mujibu wa wakili Alberto Msando, hizi ni chat za Mwijaku na Menina. Hii imeanza hapa ikisema, huyu ni Mwijaku sasa. Anasema mie sio kaka yako na wala mie sitakuita dada. Then Menina akamjibu, hizi picha ni kwa nini unatumia? Umeona? Na kwa nini ulikuwa unaniambia unazifuta, kumbe ukufuta? Mwijaku akamjibu hivi, nimekaa nazo ili nijiburudishe tu, najikumbushia kama kujiliwaza tu, wala si kwa nia mbaya. Umeona? Huyo ni Mwijaku. Baada ya hapo Menina akamjibu akasema, si sawa, mbona mkeo umrekodi? Huko niko nikosea heshima. Mwijaku akamjibu, kwa nini? Kwa nia njema. Menina akasema sijapenda. Umeona? Akamjibu hivyo, sijapenda. Mwijaku akaendelea kujibu kwamba njoo nikuonyeshe za kwake uzione. Yaani Menina aende akaonyeshwe za mke wake Mwijaku, pia anazo, ni tabia yake kuwarekodi wanawake zake. Unaona? Akaendelea kusema wote ninazo, huwa najiburudisha, wote wake zangu ninazo. Yaani hapa kimaanisha video za wanawake wote ambao yeye pengine anatembea nao waga na rekodi na anazo. Umeona? Menina akamjibu hapana, it's not true. Akakataa. Then Mwijaku akaendelea kusema ukirudi na kuonyesha uzione, we njoo nitakuonyesha. Yaani kama vile akaguna fulani hivi. Alafu Menina akasema una mke mzuri, tulia naye tu. Then Mwijaku akamjibu mimi Muislamu, au hujui sifa ya watu wa peponi? Umeona? Afu akaulizwa na Menina kudhini, akamwekea alama ya kuuliza, akamjibu hapana. Umeona? Ya, kwa hiyo unaona kabisa walikuwa wakichat kati ya Menina na Mwijaku, lakini yule mrembo alikuwa akilalamika kwa nini zile video anazo na pengine angezifuta, lakini jamaa akasema yeye kazi yake ni kujiburudisha, ni video za wanawake zake wote ambao tembea nao anakuaga nazo kujiangalia, kujigia burudani.
Sawa, sasa hizo ni chache ambazo zimewekwa kwenye akaunti ya Instagram ya Alberto Msando. Huyu ni wakili wa kujitegemea, na unafahamu huyu ni wakili ambaye anaheshimika sana, wakili by the way ambaye ni wa Chama cha Mapinduzi, au sio? Kwa hivyo ameahidi kwamba atalivalia swala hili njuga kuhakikisha pengine Menina anatendewa haki, kwa sababu hapo ameweza kueleza kwamba kurekodiwa ama kujirekodi video sio kosa. Kosa ni pale ambapo unaamua kusambaza. Alafu mbaya zaidi mwanaume huonekani. Na ndio maana nilizungumza kwenye ile video iliyopita nikasema kwamba kina dada wamekuwa wanakubali kufanyiwa vitu kama hivi, alafu mwisho wa siku wao sura zao ndo zinaonekana, sura za wanaume hata hazionekani. Kwa hivyo maskini ya Mungu unakuta sasa hivi, angalia image yake ishaharibika. Though ni swala ambalo liko tayari polisi na nini linashughulikiwa, lakini ni athari kiasi gani ambayo ameipata. Na kuna watu, mtu nilikuwa nazungumza naye by the way private, hali ya Menina inaonekana sio nzuri kabisa, kwa sababu inaonekana kidogo ameathirika na alikuwa anataka kuchukua maamuzi mengine mazito sana, kwa mujibu wa watu wa karibu ambao nilikuwa nikizungumza naye. Lakini kwa mujibu wa alichokiandika Alberto Msando, swala hili liko polisi na linashughulikiwa.
Na kiukweli niongee kwa uchungu, yeah, kwa uchungu na niko serious kabisa. Unajua Si tabia njema na si kitu kizuri. Kuna baadhi ya wanaume wanafanya vitu ili tuonekane wanaume wote ni wabaya duniani, kwa sababu leo hii mmestarehe wote wawili na mwenzako pengine kwa mapenzi tu amekubali, basi haya ni recording na vitu kama hivyo, lakini unachukua maamuzi pengine ya kusambaza kwenye mitandao ya kijamii, lazima ufikirie upande wa pili, mwenzako ni binadamu, ataichukuliaje? So ni tabia ambayo kiukweli sio nzuri, ni tabia mbaya kabisa na haitakiwi kufanyika katika jamii, yani haipendezi kabisa, kwa sababu Chris ameongea na baadhi ya watu wa karibu na Menina, anaeleza kwamba yule binti hali yake sio nzuri, anafikiria kufanya vitu vya ajabu pengine. Kwa hiyo unaona kabisa ni issue ambayo kiupande wake imemuumiza sana na hakuwa radhi, na ameshangazwa kuona kwa nini amesambaza, na alikuwa akimsisitiza bwana, kwa nini usifute? Jamaa anasema anajiburudisha. Wewe una mkeo. Kwa nini useme tujiburudisha na mkeo unaye? Kwa hiyo kiukweli yani ni issue ambayo binafsi imeniumiza, na hata kwa upande mwingine Menina kwa upande wake yuko na hali mbaya sasa hivi. Ni tabia ambayo ni bora kama unafikiria kufanya usifanye kabisa na kuacha, haipendezi kabisa, so serious.
By the way, kama mwenyewe Alberto Msando alivyosema, na mpaka Alberto kaposti, which means tayari ni kitu ambacho tayari kipo katika sehemu ya uthibitisho mkubwa zaidi. Unaelewa, yule ni mwanasheria, hawezi leo kuja kumtuhumu mtu kwenye mitandao ya kijamii kirahisi rahisi tu kwa sababu anaijua sheria. Na ndio maana hata sisi tumeweza kujiridhisha kwamba okay, zilikuwa tu ni fununu ama tetesi, lakini kwa hiki kinachoonekana kwa mujibu wa alichokiandika Alberto Msando, tukisema tuzungumze kwa sababu inaonekana na issue imekuwa ni kubwa sana ukizingatia uzito wa hili jambo, mtu kuweza kusambaziwa huko. Na nimependa kwa sababu nimeona baadhi ya mastaa wengi sana wa kike wameungana na Menina. Hata sasa hivi ukipita Instagram kuna zile hashtag I stand with Menina zinatembea sana. Wengi ambao walikuwa na mkejeli wameweza kuungana. Nimeona Esma Platnumz, yeye ameweza kuchukua ile post ya Alberto Msando akaweka kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, ifike muda wanaume watuheshimu. Ndiyo tunafanya, ila tunafanya kwa sababu tunawapenda. Na mwanamke akipenda yuko radhi afanye chochote kwa mwanaume wake. Na tunajua hayo mambo ni baina yako, baina yangu na yako. Unaposambaza ili iweje? Ifike muda sheria ichukue mkono wake. Hashtag I stand with Menina. Nimeona mastaa wengi wao naye vile vile ameweza kuposti, wengi sana wameweza kumzungumza ama kuposti kuonesha kwa kiasi gani pengine wanamsupport Menina na kuungana na yeye katika sakata hili kubwa kabisa. Lakini kwa tuzungumzie hizo posti, hizo chat zinaonekana kulikuwa kuna mazungumzo kwa mujibu wa Albert alivyoziposti, mazungumzo kati ya Mwijaku na Menina. Na Menina inaonekana pengine aliingia kwenye mahusiano yake na Mwijaku kwa bahati mbaya, sijui ilikuwaje, labda hakutaka kudumu kwa muda mrefu.
Ya ukiangalia, yaani ukiangalia ni kwamba pengine walikuwa katika mahusiano kwa sababu fulani au kwa kitu fulani, si mahusiano ya muda mrefu. Ndio maana pia hakuwa radhi kuona kwamba labda jamaa zile video baki nazo, na akamwambia una mkeo.
Yes, kwa sababu unasema anamwambia mbona una mke mzuri, kwa nini usibakie naye? Unaelewa? Mwijaku kwenye hizo chat anajibu kwamba mimi ni Muislamu kama unavyojua watu wa peponi na vitu vingine kama hivyo. Na ndio maana Menina akaja akamuuliza tena hapo chini kwamba kudhini ama kuzini, kwamba mnaruhusiwa kuzini? Mwijaku akamjibu hapana, kwa mujibu wa chat ambazo zimewekwa kwenye page ya Alberto Msando.
Sasa mtu wa peponi alafu na vitu kama hivyo. Yaani wewe mtu wa peponi alafu unaangalia video ya mwanamke ambaye yuko uchi, unasema peponi. Unaona kabisa yani kwamba ukiangalia mazungumzo yao kwa upande wa Menina hakuridhia kuwa na mahusiano. Unajua zile ya.
Sawa, by the way, kama tulivyosema swala hili lipo polisi na wanalishughulikia. Sasa hivi ukipita Instagram kwa kiasi kikubwa sana zilikuwa zinazungumziwa kwa ubaya, lakini hata zile page ambazo zilikuwa zinamponda Menina zimebadilika na kwenda kuzungumza kizuri. Nimependa kunimuona vile vile Kingunge ameingia naye ku front kumsaidia Menina. Ukiacha Alberto Msando, mastaa wengi sana vile vile. Nilikuwa naongea na mtu mwingine akasema ameongea na Madam Rita kwamba pengine kwa sababu unafahamu Menina ameanzia BSS, wale ndo walimtoa na kumpa umaarufu, kwa hivyo nao pengine waone wanaweza kusaidia nini. Na kuna kampeni nimeona inaanzishwa sasa hivi ya kuchangia fedha za kusaidia kesi ya Menina hii iweze kufanikiwa, kulipa wakili na vitu vingine kama hivyo. Though Alberto amejitolea, lakini kama kuna gharama zingine zote zile, nimeona kuna kampeni inaendelea kwa social media kwa ajili ya kuchangisha kumsaidia Menina kwenye hii kesi.
Hii ni wazi katika hili muhusika amekwisha, kwa sababu unajua kesi akishika Alberto Msando, umeona akikamata kesi yeye, alafu unaona pia nguvu ya mastaa na wananchi wengi wanamuunga mkono Menina, muhusika tayari Kushney Babuchi.
Yeah.
Sawa, tusubiri official statement kutoka kwa Alberto kama atakuja kuzungumza kile ambacho kimejiri huko polisi, kwa sababu kwa sasa amesema kesi ipo polisi na amemweka pale mtuhumiwa ambaye ni Mwijaku, amemweka kwenye peji yake, na sisi tumezungumza kwa sababu tumeshaona ameshaweka kwenye peji ya Alberto Msando, na kutokana na zile rumors ambazo zilikuwa zinaendelea, hii inazidi kutupa matumaini ya kuamini kwamba moja kwa moja kuna asilimia kubwa ya yeye kuhusika hapa.
Alafu cha ajabu ni kwamba wewe na mkeo una cheat alafu bado una rekodi. Unajua mara nyingi wale ambao wanakuwa wana cheat lazima kidogo ufanye kwa siri. Sasa wewe una mkeo bado uko na mtu mwingine nje unachepuka, alafu bado una rekodi, unachukua kumbukumbu eti baadaye ukaje ujiburudishe. Ni ujinga. Ni ujinga kabisa.
Sawa, sasa tumejaribu vile vile kumtafuta Mwijaku kwa sababu hapokei simu yake, na ndio maana tumeshindwa kuweza kumleta hapa ama kuzungumza naye. Lakini kama tutafanikiwa, tutataka kumsikia na yeye anazizungumziaje hizi tuhuma, kwa sababu sasa hivi ni kama anatuhumiwa moja kwa moja. Je, anazizungumziaje hizi tuhuma? Ni kweli atathibitisha hivyo ama nini? Lakini tumezungumza kwa kile ambacho kinaendelea na kile ambacho wakili Alberto Msando ameweza kukiweka kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba kesi hii ipo polisi. Mtazamo wako ukoje? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.